Maandiko yanaposema mwezi wa sita, hazungumzii mwezi wa sita kwa maana ya Juni. Nazungumza mwezi wa sita wa ujauzito wa Yohana Mbatizaji kukaa ndani ya tumbo la mama yake ambaye anaitwa Elizabeti. Ujauzito ulipotimia miezi sita, ujauzito wa Yohana Mbatizaji ulipotimia miezi sita ndani ya tumbo la mama yake, ndipo Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwenda kwa Mariamu. Na alipotumwa ujauzito ulitungwa hapo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na mwezi huo wa sita sasa wa ujauzito wa Yohana Mbatizaji inakaa wazi kabisa, ndipo ujauzito wa Yesu Kristo ulitungwa ndani ya tumbo la Mariamu. Wakati Yohana na miezi sita ndani ya tumbo la mama yake, Yesu ndio anaanza kutungwa ndani ya tumbo la mama yake ambaye ni Mariamu. Kwa msingi huu, kuzungumza kwamba Yesu Kristo eti inawezekanaje kuzaliwa mwezi wa 12, huo ni utoto wa kimaandiko. Na mtu ambaye anaheshimika na mtu ambaye anasikilizwa na watu kwa viwango vya kwako, kuzungumza vitu vya kijinga kwa viwango hivyo ni kujidhalilisha mwenyewe. Biblia inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Biblia inaeleza, ni Yesu Kristo mwenyewe anasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Katika eneo hilo hujui maandiko kabisa. Hahitaji theolojia kubwa, ni jambo rahisi kabisa kusoma tu maandiko. Hahitaji kuwa na chuo cha Biblia upate degree ya theolojia ndio uweze kutafsiri kitu cha kitoto cha namna hii. Mtu yeyote katika maandiko Biblia inaeleza kwamba akiwa kuhani anatakiwa awe maarifa ya neno la Mungu, na kama hana maarifa ya neno la Mungu hana sifa ya kuwa kuhani. Malaki sura ya 2 mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni